Dakika 90 zimemalizika. Kiufundi hasa unadhani changamoto ilikuwa wapi kupoteza mechi ya leo?
Kwanza nishukuru na niwapongeze JKT kwa kupata matokeo mazuri ambayo muda mwingi walikuwa wakiyatafuta, lakini leo wamebahatika. Na vile vile niwapongeze vijana wangu Mashujaa Sports Club, nao vile vile wamepambana, lakini bahati kwa yetu sisi kilichotukosi leo ni uchovu, kwa sababu tukumbuke tumefika jana na leo game hatukuwa vizuri sana. Kwa hivyo ni mechi ambayo imechangia vile vile, safari ilikuwa ndefu, tumetoka Namungo tumefika jana hapa nadhani asubuhi. Kwa hivyo hali ilikuwa si shwari. Kwa hiyo tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu, lakini makosa madogo madogo ambayo ndio wametuharimu, kwa sababu dakika nyingi sana tulikuwa tunashambulia, tunashambuliwa, tunashambulia, lakini kilichotokea zaidi ni kujisahau kwa madefender katika mchezo imo. Wenzetu wameweza kutumia nafasi hiyo, lakini na sisi tumezikosa nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Kikubwa zaidi tuwapongeze vijana wetu kwa sababu bado safari ipo na bado kazi inaendelea.
Second half mlikuwa nyuma sana mwalimu, na sababu nyingi sana mmefanya. Kiufundi ilikuwa nini?
Kwa kweli ni hali ya mchezo. Hali ya mchezo kama unavyojua, nimekwambia kwa wachezaji wangu wamechoka sana. Wamechoka sana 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 sana. Sio kama ninavyozungumza kwa wamechoka kwa sababu ya kufungwa. Hapana, wamechoka kweli kweli. Kwa hiyo hata unaona wenyewe hata ukimbiaji wao leo haukuwa mzuri sana. Hii ni sababu ya safari. Kwa hivyo wakati mwingine wana hofu. Walikuwa wanacheza kwa hofu vile vile. Lakini kipindi cha pili wapata kidogo mapumziko, wameweza kumaintain vizuri game na wakacheza vizuri. Lakini tuseme ndo matokeo ya mpira yalivyo. Kwa hivyo tuwapokee, tusilete sababu nyingi sana kwa sababu ya kuwa tumefungwa. Hii ni sababu ya tumefanya makosa, wameweza kutuhukumu. Kwa hiyo kikubwa zaidi twende tukajipange kwa mchezo ujao.
Mwalimu, mechi za nyuma mmefanya vizuri, siri ya kufanya vizuri ilikuwa ni nini?
Ni mashirikiano mazuri na tumejipanga vizuri. Hata mechi ya leo tumejipanga vizuri. Nadhani kitakuwa ni swala kubwa kwa sababu tumeanza kufungwa na JKT, lakini tumejipanga vizuri. Hii ni mistake ambayo imetokezea, wameweza kutumia nafasi. Nafasi ambayo wameipata moja wameitumia, sisi tumepata nafasi mbili tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kuwa wachezaji wanatakiwa wajitoe kwa time zote, kwa dakika zote 90. Kwa hiyo sisi wamejitoa kwa namna walivyokuwa na wamejitoa, yametokea mistake ndogo ndogo wametuhukumu, lakini sio sababu ya kusema tumefanya vizuri mechi za nyuma, leo tumeshindwa kufanya vizuri. Tumecheza kama tunavyokuwa tunacheza. Leo ni bahati mbaya tulikuwa tumepoteza mchezo.
Baresi, timu yako ni ngeni kwenye ligi kuu, ushindani wa ligi kuu unaonaje?
Ushindani wa ligi kuu ni mgumu kwa sababu ukipoteza maana yake unamwacha mwenzio anakuja juu, unakaa chini. Kwa hiyo ni mgumu sana, na ligi sasa hivi kila siku zikenda inazidi kuwa ngumu, na tutaona siku za mbele kuna timu itashuka daraja na hatujatarajia, na kuna timu ambayo itabakia daraja vile vile hamjatarajia, kwa sababu ligi inakwenda kwa mzunguko. Leo ana kama mbio za vijiti, leo anakaa huyu, kesho unampisha huyu.
Coach Bares, imekuwa na kikosi kizuri na leo nadhani ndio mara ya kwanza kuruhusu bao katika toka ligi imeanza. Nadhani ni changamoto gani ambayo imepelekea kufunga katika mchezo wa leo?
Ni uchovu na kuwa na injury. Injury nazo pia zimetawala katika mchezo wa leo, kwa sababu kama unavyojua kuna wachezaji wetu wengine hawamo, lakini hata hivyo haijalishi kwa sababu tumesajili kikosi kipana. Tuseme nirejee tena, hilo ni kosa tulilofanya, wenzetu wamefanyia kazi.
Mwalimu, kwa Makambo unaye ni mchezaji ambaye kwenye under 20 alifanya vizuri sana, lakini bado hapati nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye kikosi. Kimbinu ni iko vipi?
Nadhani umetamka under 20. Kwanza umetamka under 20.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mpya katika ligi kuu. Kwa hiyo matumizi yake hizo dakika ambazo mnaziona ni ndogo, lakini kwetu sisi ni kubwa na anazifanyia kazi. Kwa hiyo ni kijana bado tunamlea na muda mrefu. Kwa hiyo bado hatutakiwi tumfanyie pupa sana, kwa sababu bado tuna mahitaji naye muda mrefu sana. Kwa hiyo nadhani kuna siku za mbele ataleta kitu. Sasa kila leo akipata game, kesho akipata hivyo hivyo, kuna jambo litafanikiwa inshallah.